Furaha ninayoipata kwako, wake wanne tosha hiyo. Yaani hata ungelikuwa peke yako nisingepata gagaziko lolote la kuongeza.
Haya sawa mume wangu. Kunywa ili mimi niwahi kuondoka nyumbani nikakupikie chakula.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata
Kunyoshe basi
Nishakunywa.
Unasema
matibabu, sina jeraha,
Nishakunywa.
unataka nikasema.
na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea.
Basi.
Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Za hapa lakini.
Mzee naona una wasiwasi.
Hamna, yupo dada.
Katoka.
Haya, yaani jana umenifanya mwenzio nisilale kwa raha wewe.
Kwa nini?
Yaani ulivyonipigia ile simu. Roho yote imepaparika. Unajua nilikuwa na wasiwasi. Nikasema sasa kama dawa hazijalaliwa Arabi. Si ni mtihani huo? Twaumbuka. Nikasema asubuhi kulivyokucha. Kajitoa mguu mosi mguu pili. Lakini naona leo kumepoa humu ndani.
Mbona hayupo?
Nikaenda dada kwa mtaalamu. Nikafika nikamwelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia matando mpaka mahaba. Nikamwambia. Akasema dawa haiwezi kufanya kazi tena dada. Upo. Kwa hiyo sasa kanituma kitu hiki kimoja. Kwamba mtoto unyayo dada tuupeleke.
Kuhusu swala la unyayo wala asiwaze. Mtu mnolala naye humu ndani, mnoishi naye, mnoshinda naye, kuhusu unyayo dakika tu. Sasa mbona una wasiwasi? Yaani hii mara ya tatu tangu ulivyokuja ni mtu wasiwasi, mtu wasiwasi kama umeoga ya nje. Shida nini?
Siku zote waambiwa ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Haya, hapa kurupu nasema naye kafika mlangoni tuafanyaje? Au nasema naye atoka chumbani tuafanyaje? Shoga yangu, dhambi nyingine tuwafanya lakini kidogo tunakuwa tuwastaarabu upo. Usimfanyie mtu ubaya mpaka mwenyewe akakushtukizia. Sijui umenielewa vizuri? Naendelea. Maadam tumemkosa kwenye dawa za kulalia, kwenye unyayo shoga yangu hafurukuti. Unajua hafurukuti? Na imani mapema ushaupata. Maana akienda chooni unaye, akitoka nje kufagia unaye. Au unasemaje?
Huyo mganga mwambie so unyayo tu, hata mguu wake akiutaka namletea. Mtu mwenye nilala naye humu ndani, noishi naye, napika naye, pika pakua. La, hata mguu namletea na isusu vivyo sivyompenda.
Sasa ndo na mguu.
Na mguu wewe.
Utampataje mguu?
Dakika oh, wewe tulia tu ndugu wangu.
Ah wewe, yani wewe. Sijui kama utakuja kuwa mwanga.
Ndio mimi. Utajuaje kama mimi ndo wanajicha upepo?
Haya shoga, mimi yangu ni hayo tu. Amna kijuisi kidogo cha baridi nikachamba koo.
Jamani, yaani wewe ushindwa unajua hapo nje kutoka kwa juisi. Sikiza nikwambie, hapa kwangu umbea tu. Kula kila mtu ale kwao. Sijui unanielewa? Hapo utapata umbea upo, maneno yapo, ushirikina upo. Lakini kula, kunywa kwenu upo.
Lakini wewe shoga yangu umezidi. Kila siku hujawahi kunipata maji ya kunywa.
Haya. Wewe ni kama hali ngumu hii, jua kali. Una uhakika gani niko ndani ya nyumba kama nala nikashiba kutoka mara tatu?
Haya, naona wema wangu umezazama.
Ambiwa ukienda kwa watu fuata kilichokuleta, kula kwenu. Sintibue.
Haya, kwa heri.
Karibu.
Msichana, haya kimekusibu kipi? Na unafanya nini na huo mchanga ambao nimekanyaga mimi? Ah, msichana ni mshirikina. Yaani wewe ni asidi nari fisadi wa motoni. Ha, una hata haya. Haya. Yaani wewe mwanamke ni mshirikina. Yaani ni mshirikina vibaya mno. Haya, wafanya nini na hiyo nyao yangu? Haya binti, naona umechukua vibaya. Sasa ngoja niku chukua hizi nilizopewa na Mungu ndo nzuri. Hizi nilizozivalia viatu hizi. Usipate vizuri. Asidi nari fisadi wa motoni.
Bwana Harun, naona tarehe yako ya kupokea pesa ishapita. Mpaka sasa naona kimya tangu majuzi. Naona hunipi majibu wala uniambii chochote kuhusu hiyo pesa palizi. Naona kimya kinaendelea. Shida iko wapi? Mimi ninachotaka ni pesa palizi, mume wangu. Unavyonikalia kimya, sielewi mimi nielewe nini sasa?
Ni kweli mke wangu, najua nilikuahidi kuhusiana na kukupa hiyo pesa, na unaongea yote hayo kwa sababu siku zimepita. Lakini mke wangu, ni kuna matatizo yametokea kazini. Kuna mistake kubwa sana nimeifanya, na huwezi amini, nimetia loss kubwa sana. Nimetia loss pale kazini mpaka inapelekea mimi nimekatwa mshahara, na sio huu mwezi mmoja tu. Mimi nakatwa mshahara miezi 4 mfululizo, kwa sababu hili tatizo mimi ndo nimesababisha. Sasa unapolalamika hivyo, lazima kwanza uulize mume wangu kuna shida gani, kwa sababu sina kawaida ya kuacha kukupa pesa. Sio mara ya kwanza mimi kutuma pesa labda huko nyumbani kwa mama kuhusiana na masuala mazima ya palizi, lakini kuna hii mistake imetokea. Kwa hiyo ulipaswa niulize kwanza, mume wangu kuna nini, mbona hujanipa hizo pesa? Hapa mwenyewe naumiza kichwa kuhusiana na hapa familia nyumbani, nitaiendeshaje? Miezi 4 nikatwe pesa, miezi 4 mfululizo.
Sasa Haruni, unavyoniambia kuwa hauna pesa, mimi pesa nikatoe wapi? Mimi pesa nikatoe wapi? Nikadange au? Nikidanga unaanza kulalamika. Nifanye nini mimi? Ehe, unatolea macho nini kama lumbwi?
Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni?
Vipi mume wangu? Mume wangu, mbona umeinama hivyo kama vile una hasira? Na hata nimekutana na Mwanaidi hapo, amenipita kwa kasi, amenipiga kikumbo, nikasema huko hata usalama hamna. Kuna shida gani mume wangu?
Ni kweli mke wangu, unajua nafikiri niliwahi kukuambia kwamba kuna pesa aliniomba amtumie mama yake kwa ajili ya palizi kule shamba. Kwa hiyo hapa ugomvi mkubwa kwamba kwa nini sikumpatia hizo pesa. Na mimi sikumpatia si kana kwamba nimefanya kusudi. Hapana. Lakini mke wangu, hata wewe hili sikukwambia, samahani sana. Huwezi amini mke wangu, mimi kazini na mtihani mkubwa sana umenikuta.
Mtihani mume wangu? Oh, pole. Mtihani gani mume wangu?
Yaani huu mtihani sio mdogo. Kuna mistake kidogo nilifanya. Kwa nimeingiza loss kidogo.
Mistake gani mume wangu?
Unajua tena katika harakati za kazi kuna mishe kidogo tulifanya pale, kwa hiyo ikaenda tofauti, kwa hiyo imeingiza hasara kubwa sana katika kampuni. Kwa hiyo mabosi wamefahamu. Kwa hiyo katika kufuatilia pale mabosi wakasema kwamba mimi ndo nahusika, na mimi sikupinga kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo huwezi amini, nina kibarua hapa cha kukatwa mshahara ndani ya miezi 4 mfululizo. Tena sio pesa ndogo, sababu kuna pesa nyingi nyingi zimepotea kwenye kampuni na mimi ndo sababu. Kwa hiyo hapa najiuliza, mke wangu, yani licha hiyo hela kumtumia huyo mama ya palizi, yani hapa mwenyewe najiuliza, hapa maisha ya hapa nyumbani tutafanyaje? Na akiba yangu mimi nimebaki na laki na hamsini tu ndani, kama jicho ndio ilikuwepo.
Sasa mume wangu, siku zote kila penye zito basi kuna jepesi. Kwa hiyo mume wangu, usijali kwa hilo. Mimi nina imani Mungu mwenyewe kama amekuletea hilo zito, basi atakuletea na mbadala wake. Kwa hiyo nina imani na hili litapita, na Mwenyezi Mungu humpa majaribu mtu ampendaye. Kwa hiyo mume wangu, hili litapita na masuala mengine yataendelea. Usijali kwa hilo. Na pia mume wangu, mimi nashukuru katika zile hela ulizonipa za kutuma huko nyumbani, sikutuma hela yote, nilibakisha 250,000. Kwa hiyo mume wangu, katika hiyo 250,000 utachukua 100,000, utaenda kununua mahitaji hapa nyumbani, tutatumia mume wangu. Alafu pia na 100,000 nyingine utaichukua umpe Mwanaidi ili atume huko nyumbani kwenye kupalilia. Na hiyo 50,000 itakayobaki utatia wewe mfukoni mume wangu, yaani kilinda mfuko. Sawa mume wangu?
Kwa hiyo mke wangu anataka kuniambia una akiba ya 250,000?
Ndiyo. Niliweka akiba mume wangu kwa sababu kuna kupata na kukosa, kuna leo na kesho.
Asante mke wangu. Asante.
Usijali mume wangu.
Wallahi moyo wangu sasa umesawajika. Hapa kweli nina mke.
Usijali mume wangu.
Hebu niangalie. Mtoto macho wewe. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Mungu akujalie na moyo huu ulionao.
Inshallah.
Kwa sababu naamini wanawake wengine wangelikuwa na akiba hiyo, hata mume awe na matatizo gani asingesema. Au hujawahi kuona? Kuna kipindi mwanamke mtu mume anaumwa kidakidaki yuko kitandani na mke anaenda anafuata hela ya sukari pale pale kitandani. Na mke ana akiba nayo. Hujawahi kuona ndoa za hivi?
Sijai kuona.
Lakini mke wangu mashallah, Mungu amekujalia. Wallahi wewe ni mke bora. Mungu amenijalia mke mimi. Nisipomshukuru wallahi mimi naweza nikapata dhambi.
Asante mume wangu.
Hebu niangalie.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Sasa hii adhabu mke wangu. Ni mpaka usingizi unataka unipitie hapa. Ni saa hizi bado tu tunasubiri, tunasubiri nini?
Mume wangu, najua kama umechoka. Na mimi kuandalia surprise yako, kwa hiyo nasubiri tu hapa masaa yatimie. Basi nikupe surprise yako. Kwa mume wangu nivumilie kidogo tu. Kidogo.
Mke wangu, tokea ulivyosema nasubiri, sio kuna surprise. Hiyo surprise yenyewe siioni. Alafu unanijua mumeo, mimi kazi yangu nikirudi nimechoka. Kesho asubuhi mapema nahitajika niende kazini. Sasa mpaka saa hizi nakaribia saa 6. Sasa unaona sasa hiyo saa 6 kasoro 2 hapo. Bado tu.
Mume wangu, najua unachoka. Nisubiri kidogo.
Sasa pia ninachoka lakini nina shauku ya kutaka kujua wewe mimi unanisubirisha nini? Yaani hicho ninachosubiri ni nini hasa? La, mimi nimechoka bana.
Mume wangu, huo muda wenyewe tayari ushafika. Kwa hiyo naomba unisubiri nikakuchukulia surprise yako.
Yaani kama mahaba ni haya. Mahaba adhabu hii. Ni sasa adhabu ya mahaba yakizidi sana nayo ni adhabu hii sasa. Baby Shufaa, fanya haraka bana, mimi nitalala huku bana.
Nakuja.
Sasa hii adhabu sasa.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Harun. Happy birthday to you. Mume wangu. Heri ya siku ya kuzaliwa mume wangu. Kipenzi changu, barafu wa moyo wangu, naezizima kwa lako penzi, utamu wa nafsi yangu, unayenibariki usingizi. Yaani mume wangu, namshukuru Mungu sana kwa kunipa mume kama wewe. Wao si wanaita wanaume zao chibaba. Yaani mimi wewe ndo langu jibaba.
Ahsankum azizi wangu nyongo mkaliaini. Asante mke wangu.
Ulikuwa una haraka unataka kujua surprise yenyewe ndio.
Kwanza sio haraka tu, nilikuwa nimesahau kabisa.
Wewe umesahau ila mimi nakumbuka vizuri sana.
Asante mke wangu kwa kunijali.
Ngoja sasa nikuvishe kofia yako mume wangu, tuanze kula keki. Aya.
Imependeza bwana.
Hey, umependeza sana mume wangu. Yaani umekuwa kama mtoto wa miaka 5.
Asante mke wangu. Nimerudi upich. Sasa hapo ungeninunulia na Pampers.
Mume wangu na vituko wewe.
Zamu ya keki. Zamu ya keki.
Ah, sawa. Una haraka.
Sasa ukivalishwa kofia jamani, si ndio watu wanakata keki?
Basi sawa, subiri basi nikuombee hata dua kidogo mume wangu.
Hilo la msingi. Nanyanyua mikono kabisa mke wangu. Hiyo dua ya leo inapokelewa moja kwa moja. Dua siku ya kuzaliwa.
Eh?
Twende kazi mke wangu.
Haya sawa. Ee Mwenyezi Mungu, naomba utudumishe kwenye ndoa yetu.
Amen.
Utupe furaha, amani, masikilizano.
Amen.
Umwepushe na ajali za barabara.
Amen.
Umwepushe na kila mabaya ya huko nje.
Amen. Amen. Rabbil alamin.
Na pia atudumishe katika ndoa yetu.
Amen. Amen.
Atujalie tupate watoto mapacha.
Amin ya rabbil alamin. Hizo pacha ndo nazitaka mimi. Hapo kwenye mapacha hapo. Irudie tena. Tupate watoto mapacha tena watatu au wanne.
Wanne mume wangu.
Amin ya rabbil alamin.
Na lengine mume wangu, naomba Mungu siku ya kiyama tufufuliwe angalia kuwa tuko pamoja.
Amina, kwenye pepo moja malizia Firdaus tuwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi mke wangu, nisiwe mchoyo wa fadhila katika hili. Kwanza ni kushukuru sana. Asante sana kwa surprise yako. Sema la kweli, hii siku kwanza nilikuwa tayari nimeshaisahau. Lakini hichi kitendo cha wewe kukumbuka tu siku yangu ya kuzaliwa, hii inaonyesha ni alama tosha ya mahaba yaliyopitiliza ambayo yapo kwenye moyo wako.
Alhamdulillah.
Na chengine mke wangu, Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba.
Hujaza kibaba.
Sasa hichi kibaba cha mapenzi yetu wallahi kimejaa na kinamwagika.
Yaani mume wangu na vituko.
Asante mke wangu.
Asante pia mume wangu. Najua hapa maneno yote hayo ni hapa kwenye keki.
Keki.
Kwa hiyo hata usijali. Ngoja nikulishe keki tuendelee na mambo mengine mume wangu.
Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi
Nikupunguzie kubwa.
Mapenzi ni raha mukielewana,
Kula basi mtoto mzuri.
mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya ya sobora lila lila la.
Ashika basi. Basi.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Jamani. Kile basi nikupate kidogo.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.